Ajiria. Mrembo wetu wa Kisii ameweza kujiachilia pale Uarabuni na kuweza kupenywa ama kuingiliwa kimwili na bosi wake ambaye ni bwana waititu. So ilikuwa hivi guys, mrembo wetu alikuwa ameenda kuanika chupi kwa balcony, kurudi alikuwa amejifunika, alikuwa amejifunga kataulo kadogo sana. Alikuwa anapitia chumba cha bosi wake ili akuje chumbani mwake. So alipofungua akaingia ndani, si ajabu akakutana na bosi wake macho kwa macho, na bosi wake pia alikuwa uchi wa mnyama. Hivyo hivyo tuko alikuwa anataka kupita, lakini bosi wake alimfuta, akaanza kumgusagusa matiti, kisha akaanza kunyonya machuchu na akaweza kumtoa kwa kitanda chake na kuanza kupenyesha mtola wake. Ndipo alianza kupenyeza ndani nje, ndani nje, ndani nje, hadi dakika ya mwisho wote wasikia vizuri, na mwenzetu ama dada wa Kisii alitoka hapo hasa akaenda chumbani mwake. Yaani ni siri ambayo yeye tu ameamua kuifichua kwamba inamuumiza sana, amefanya kitu gani, amemkosea Waiguru wake, amekula mali ya siri ya Waiguru wake. Yaani ni uoga tu alikuwa nao, akaamua kutoa, na hiyo ndio siri ambayo aliamua kuitoa yeye mwenyewe. Kwa hivyo guys, mimi tu kitu ambacho naweza waambia, these people they are very romantic. Waarabu ni watu ambao wako na macho yenye sexy sana. Pia sisi wanawake ni watu wenye tuko na sex bodies as Kenyans, eh? Hivyo sasa.